Oye bwana, mambo vipi mdau B Mamba TV, kutana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Defender OG. Yeah. Kabla tuendelee na mengineyo, bwana, hakikisha na subscribe channel yetu, like kisha na kucomment ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa. Eh bwana, kwa siku ya leo hapa tuko na mshikaji hapa. So kabla tuendelee na mengine, tunaomba kabla aweze kujitambulisha kwa majina na nini, maana huyu hapa kama mnavyomuona hapa ndo CEO wa Midoshi Team. Blaza, mambo vipi?
Safi braza.
Unyama.
Unyama.
Maisha zinasemaje?
Haziko poa ndugu yangu.
Bana, CEO kama CEO wa nani, tungependa kwanza ujifahamishe kwa jina nani vile.
Ah, mimi kwa majina naitwa Claude.
Claude.
Ya Claude. Ya kwa jina Kwa jina maarufu naitwa On Top.
Kuna jina lingine? On Top.
Ya.
CEO wa
Midoshi.
Unyama sana. Eh bana, tuko hapa sisi B Mamba kama B Mamba tunataka kufahamu baadhi ya vitu, na moja kati ya vitu hivyo tunataka tujue kwanza Midoshi, kundi la Midoshi ni lipo kwa ajili gani labda?
Ya Midoshi
Yeah.
kwa sasa hivi tuseme Midoshi na ina aina mbili.
Ina aina mbili.
Ya, kuna Midoshi ya wasanii na kuna Midoshi ya mashabiki.
Yeah. Ya mashabiki.
Ya, sisi ni wale mashabiki.
Mashabiki, Midoshi ya mashabiki ndio inakuwa ina lengo gani?
Yeah. Ya, hiyo malengo ya hiyo kundi ni pale ye Blaza Diki akitoa kazi, sisi tunakuwa pale kusapoti kazi zake.
Yeah. Support kwa ajili ya kuongeza vitu baadhi baadhi nini.
Ya. Ya, Viewers. Ya.
Good sana kabisa. Hapo inakuwa umetisha.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na Midoshi ya wasanii na inahusiana na nini?
Ah, Midoshi ya wasanii iko pale kama vile msanii akija akitaka kuungwa anaungwa kule, hivyo vingine anakuwa Midoshi kule kuhusiana na blaza kule, hiyo kazi zao za kuimba sijui na nini.
Okay. Ndio itakuwa ni kama hivyo ya.
Yeah.
Aise, shukrani sana. Nafikiri mmesikia wenyewe kazi ya Midoshi. Ya. Na tukiwa na CEO wao On Top mwenyewe huyo hapa. Eh bana, tunataka tujue kabla tujaenda mbali sana, sije tukakosea bana. Tunataka tujue On Top kama On Top ni mtu wa aina gani?
Yeah, On Top ni mtu simple sana.
Mtu simple sana.
Yeah, kwanza najikubali kwanza. Hapana, najikubali sana. Ni mtu simple sana. Mi tuseme ni mtu wa cha kwanza napenda kuishi na watu vizuri. Ya sipendagi mambo ya kwazana kwazana vitu kama na hivyo. Kifupi tusiwe na maneno mengi sana. Kifupi ni mtu simple tu.
Ni mtu simple. Yaani hapo in short umekaa.
Yeah, Mtu simple sana.
Simple tu. Imekuwa imeishia hapo. Eh bana, na tupende kufahamu kitu kingine tukiachana na kuwa CEO wa Midoshi On Top kama On Top, ni kitu gani labda ambacho tuseme kinakuweka ubize mwingi tukiachana na kazi ya CEO wa Midoshi
Kwa sasa?
Kwa sasa hivi.
Yeah,
Yaani tukiachana unapofanya kazi ya Midoshi team, umemaliza kazi yako ya kuwa CEO na kuelekeza watu namna gani ya kufanya kwa ajili ya Midoshi, ni kazi nyingine ipi ambayo waga unaifanya?
Ya, mi na kazi nyingi sana ambazo nazifahamu kwa sasa.
Kama yani kama zipi?
Ila tuachane kwanza na Midoshi.
Yeah.
Mi kazi kwa sasa ambayo na cha kwanza mimi na familia.
Na familia.
Ya, na familia na mke.
Serious?
Na mke na mtoto mmoja.
I say. Hongera.
Ya, inabidi kwanza nitafute maisha kwanza, nitafute pesa. Nipate kidogo angalau mtoto atavaa nini, atakula nini, mke atavaa nini, atakula nini, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Kwa sasa kazi ambayo najishughulisha nayo ni kujenga.
Kujenga.
Ya.
Kujenga nini?
Kujenga manyumba.
Nyumba.
Hizi nyumba zetu hizi.
I say, mimi kujenga sijui masuala ya ugumba nini.
Hapana. Hapana, mimi huwaga ni mjenzi, najenga manyumba, fundi wa manyumba kabisa.
Yaani ni fundi Okay.
Ila kazi zingine nazifahamu kama kazi ya studio naijua vizuri.
Vizuri sana.
Naijua vizuri sana.
Na vipaji vingi.
Hata kupiga njanja ukitaka tu mimi nitakupigia.
Nikuite.
Niite kupiga simenti vitu kama na hivyo vyote nafahamu.
Unavuka mipaka. Unajua simenti kweli wewe, kazi ya simenti unajua?
Mimi najua. Wewe leta afu utaona.
Si hatari On Top. Inaonekana unajua vitu vingi sana ndugu yangu.
Ah, so vingi sana lakini.
So vingi. Ah, lakini vikipita viwili si vingi tayari.
Sawa.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Umeshapita hapo. Bwana, so tukiachana na hayo mambo tu, ame kwa upande wa pili kidogo kuhusiana na hali ya kempo hapa Nyarugusu, hususan kwa madada zetu hapa kempu, ni maana tukiangalia kuna wengi ambavyo wanafanya vitu ambavyo tuseme sio vizuri kwa mitandao ya kijamii, niseme vile wanatafuta kubrandisha jina nini. So ningependa washauri kitu kimoja kufuatana na wale wanaowafanya.
Sijaelewa vizuri.
Yaani kufuatana na madada zetu hapa kempo, mambo wanaoyafanya nini, vitu ambavyo havieleweki eleweki, yani wanaruka na brandi ambazo sio mila zao. Yeah, so ningependa wape ushauri kidogo kufuatana na mambo wanayofanya hapa kempo.
Oh.
Yeah.
Mimi nitawashauri kidogo tu, sio sana. Ya, maana mimi waga sio mwongeaji sana.
Sio mwongeaji, ni mtu wa vitendo.
Cha kuwashauri ni kwamba waachane kwanza na hayo mambo, wafocus kwanza kutafuta maisha. Hata kama hiyo ni njia nyingine ya kutafuta maisha, lakini waachane kwanza na hivyo vitu.
Waachane nayo.
Ya. Staili nyingi za kutafuta maisha ni nyingi sana tu.
Sio mpaka wafanye yale wanayofanya.
Waachane na mambo ya mabrandi sana sana. Ya, wewe unakuta wewe unaenda fanya brandi yenyewe haifanani hata.
Yaani mtu anafanya brandi ambayo
haimfanani. Kabla ya kufanya brandi wewe kwanza unajiangalia kwanza. Unajiangalia kwanza, mimi nafaa kweli kufanya brandi? Ya, kuna watu wengine hata akifanya brandi hawafanani na brandi yenyewe.
Hawafanani, yani kama wanaiga vitu ambavyo
havifanani.
Aisee, ni hatari sana. Tuseme shukrani sana kabisa kwa Mr. On Top kwa kuwashauri madada zetu. Eh bwana, mimi sio mwongeaji pia vile vile, sije nikarudilia mambo mengi sana kivile. Eh bwana, kwa kumalizia, kwa wewe CEO wa Midoshi Team, tungependa uweze kutoa neno moja kwa wale ambao wanaipenda Midoshi Team na ambao bado hawajaweza kufuatilia Midoshi Team.
Cha kuwashauri, cha kwanza mimi naweza nikasema Midoshi yetu ni kundi nzuri. Ya, ni kundi nzuri. Na ningewashauri waweze kutufuatilia zaidi. Cha kwanza mimi nataka kwanza wafuatilie msanii wetu DK, wamfuatilie. Na pia tungeomba zaidi sana kwa sababu kwa sasa sisi tunatafuta kwanza watu.
Watu
wana member. Tunatafuta watu aswa zaidi sana wanawake. Tunataka tuwe na wanawake. Wanawake wapo lakini ni wachache sana.
Kwa hiyo mnahitaji wanawake.
Wanawake kwanza tunawahitaji.
Kwa nini wewe wanawake sio wanaume tu ndugu yangu?
Hapana, Hapana, wanawake wanachangamsha kundi.
natia mashaka. Wanachangamsha kundi.
Wanachangamsha kundi.
Haya, tukae tufunike tu maana maswali mengi sana.
Kondo hivyo ningewashauri tu kidogo waweze kujitokeza kwanza wanawake wenyewe kama watakuwa wako tayari
kwa ajili ya kusupport Midoshi.
Watu support pia wanawake wenyewe.
Okay. Ya bwana, kama mlivyomsikia Mr. On Top CEO wa Midoshi Team alivyosema kwamba Midoshi inahitaji wanawake. Sio kwa ubaya ndugu zangu, msije mkafikiri tofauti. Akili zenu zisiende kama za kwangu. Yeah. Bwana, sio kwa ubaya. So ni kwa ajili tu ya kumsupport msanii nini, tuseme mambo ya challenge nini, vitu kama hizo. Unajua wanawake kipaumbele sana. Hapo mtakuwa mmetisha sana. Bwana, hii hapa ni B Mamba TV. And on mic hapa ni Mr. Single Boy na nyuma ya kamera ni mfasi wetu fulani ambaye ni kijana smart sana, Defender OG. Yeah, namkubali sana. Tutakutana kwenye vigongo vingine, Garaki Blaze, tuseme ciao, bye bye.